Wana wa Israeli walipovuka bahari kuelekea Kanaani. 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 Jeshi la Farao nalo liliangamia baba, liliangamia baba. Jeshi la Farao nalo liliangamia baba, liliangamia baba. Wana wa Israeli walipovuka bahari kuelekea Kanaani. Wana wa Israeli walipovuka bahari kuelekea Kanaani. Jeshi la Farao nalo, jeshi la Farao nalo liliangamia baba, liliangamia baba. Jeshi la Farao nalo liliangamia baba, liliangamia baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi 19:11 nasema, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani.
Funga macho tuombe. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kwa huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tumekombolewa si kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa uwezo wake Mungu Baba.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia na yeye.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo
Nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia
Oh, mimi na uzao wangu nitamtumikia Jehova, tangu leo nitamtumikia na yeye.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia na yeye.
Nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia
Oh, mimi na uzao wangu nitamtumikia Jehova, tangu leo nitamtumikia
Nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia.
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia na yeye.
Nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia na yeye.
Nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia.
Oh, mimi
Asante kwa sababu wewe ni yote katika yote. Unatosha Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye juu ya mbingu zote, Bwana wa mabwana, mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Israel, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunaendelea kukuinua na kukusante kwa sababu ya muda huu ambao umekuwa muda mzuri. Tumekuona katika vipindi vilivyotangulia, tumekuona katika nyimbo, tumekuona sasa katika kusifu na kuabudu. Bwana, tunahitaji tuendelee kukuona katika maisha yetu, tukuone sasa katika neno lako lile ambalo umeandaa kwa ajili yetu. Neno likasema tutaishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa chako, ee Mungu. Tuko hapa radhi sasa kwa sababu ya kupokea ujumbe kutoka kwako. Asante kwa sababu utamtumia mtumishi wako kama chombo cha kufikisha ujumbe. Jaza maneno ndani yake, jaza maarifa, jaza nguvu na uweza. Roho Mtakatifu amtumie muongoze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu utatamalaki, utaendelea kuonekana. Tunakusifu na kukuabudu kwa sababu ndivyo ulivyo. Ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Nyuma nikute watu watano. Maana nilisema wale wengine ambao hawakuji kwenye ibada, Mungu waguse na wageni walete. Amen. Mungu anakusudi na wewe. Karibu wale washika ngoma kidogo waje hapa kidogo. Wapiga ngoma waje wale walio karibu na wapiga kayamba wale wa mama ambao tunataka tujaze. Somo leo linamalizia leo. Hatukae hapo hapo wala kufundisha. Mungu akija na somo ana shababu. Tuimbe tujaze kabla ya mimi kuingia nimalize somo hili. Wale wanaopiga kayamba vizuri, ikiwa ulikuwa unapiga huku lakini umejichanganya, njoo Mungu akujaze. Karibu wapiga ngoma, tunaposema hebu waje haraka. Tunahitaji tujaze, vijana tusimame, kanisa mzima tusimame. Na mnifuate sauti kama vile ninavyoimbisha. Tunahitaji tuimbe kama watu ambao wameokoka wa kwenda mbinguni. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Israeli, Israeli, baba yangu, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Oh, Israeli, Israeli, baba, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Israeli, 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 baba yangu, Israeli walijenga jengo kubwa. Hapo ni sasa sio ngoma na kayamba, twende vizuri. Oh, Israeli, Israeli, baba yangu, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Israeli, Israeli, baba yangu, Israeli walijenga jengo. Yesu, watu wote. Oh, Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Oh, wamitume, wamitume wa Yesu, wamitume walijenga jengo kubwa la Karibu, simama. Simama, mtu anasimama, mtu aliye serious anasimamaje?
Mambo saba makuu yanayotofautisha tai.
Na aliyesikia alisemaje?
Mambo makuu masaba yanayotofautisha andiko mama.
Ninasema andiko. Kitabu. Mpigie makofi. Kulingana tunapokuwa katika kanisa, watu wanakuwa kama mchezo. Never. Tutaulizwa, kuna mizigo. Hii mimi watu wengine, wachungaji wengine, au watumishi wengine, kuambia watu ukweli wanafikiria labda watu wakitoka watakosa sadaka. Never, hatukuitwa hivi kama mimi. Kwa sababu afadhali uache mtoto ambao umemzaa katika tumbo, lakini umfikishe yule ambaye Mungu amekupa, kwa sababu ule ambaye Mungu amekupa atakuuliza Mungu. Amen. Siwezi kumwambia hili ya kazi hili litaisha tu. Mungu akikupa ule mtoto utaulizwa naye. Na ndio maana tunaposimama uwe makini. Tunaumia tunapoandaa haya. Sio mchezo, tunakaa, tunauliza Mungu tutasema nini? Amen. Tunasoma kitabu cha Isaya, tuende haraka. Isaya sura ya 40 mstari wa 31, hapo ndipo kuna somo letu. Ninasoma. Soma, fungule Biblia yako vizuri na unifuate vizuri. Ninataka leo utoke hapo na nguvu. Tunasoma Isaya ile sura ya 40, 4:31. Waingereza hapo tunajitahidi kidogo kidogo. Kwa sababu tuliuliza hapa interpret iko wapi, hakuna, tutakuwa tunajitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Isaya 40 ile mstari wa 31, tutaenda polepole hapo ndio kuna pamoja naweza kusema mengi, lakini hapo unifuate vizuri. Kuna maneno hapo ambayo inabeba somo hili. Inasema hivi 31. Inasema hivi: mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ninarudi tena, Biblia inasema hivi: mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, kama tai, watakimbia wala hawatachoka. Wale wanaongojea Bwana tayari watakuwa na nguvu mpya. Ile nguvu ambayo ulikuwa nayo ile ya mwili, Mungu ataibadilisha, atakupa nguvu mpya na utaenda, utapanda juu. Mungu atakufikisha kiwango vya juu kama tai. Amen. Wangapi ambao tuko nao sambamba? Naomba unifuate, namalizia somo. Wanaongoja Bwana katika kanisa, wanaongoja Bwana katika huduma, au wanalinganishwa na tai, watapata nguvu kama tai, watapanda juu kama tai. Amen. Ukiona Mkristo hana viwango, inamaanisha Roho wa Bwana hajakuwa ndani mwake, ile nguvu mpya haiko. Ukiona Mkristo uko pale anafanya vituko kwenye kanisa, kusewezesha jina la Bwana Yesu, kuitukanisha jina la Yesu Kristo, ujue ya kwamba huyu Mkristo hana nguvu, hana roho ndani ya moyo wake. Roho anaweza kuwa anakuwa ndani yako, anakupa kipawa, anakutumikisha, lakini haiko, hajazama ndani ya moyo wako. Uko haraka kuanguka, hauna roho ya toba ndani yako. Lakini Kristo aliye na roho ndani ya moyo wake ambaye imezama hawezi kufanya vituko kama hivyo. Haleluya. Unifuate. Tulisema nani atanikumbusha somo sasa? Kichwa cha somo mama, kina mama mmoja hapo. Hakuna. Akina baba hakuna. Kichwa cha somo alisoma verse 7. Kichwa cha somo nilisemaje? Hakuna. Watu wanakaa wanaandika.
Lakini watu hawako serious. Sisi tunatoa haya, tunayatoa tu, tutachoka. Haleluya.
Amen.